Kamanda mkuu wa majeshi kutoka nchini Ukraine anayefahamika kama Oleksandr Syrskyi amesema ya kuwa operesheni za kijeshi za Ukraine huko mkoani Kursk nchini Urusi na mashambulizi dhidi ya vituo vya kijeshi vilivyo ndani ya maeneo ya Urusi, alisema ni kama vipaumbele muhimu vya uwanja wa vita wa Ukraine. Syrskyi aliandika kwenye mtandao wa kijamii ya kwamba wataendelea kuharibu vifaa vya kijeshi vya Urusi ili kupunguza uwezekano wake wa kushambulia. Wanaharibu vikosi vya Urusi. Syrskyi aliweza kuandika hivyo kuhusu taarifa inazidi kushambulia huko mkoani Kursk, lakini pia vituo vya kijeshi vya Moscow. Kamanda huyo alielezea vipaumbele muhimu vya Ukraine ikiwa ni pamoja na kushikilia safu za ulinzi, kuzuia maendeleo ya Urusi na kuimarisha matumizi ya mifumo isiyo na mtu. Chini kwanza kabisa tunajaza vitengo vinavyoshikilia ulinzi kwenye mstari wa mbele na wafanyakazi na vifaa, Syrskyi alisema na kusisitiza haja ya kuboresha uandikishaji na usaidizi wa kisaikolojia kwa askari na kuwaunganisha vyema wageni kutoka vituo vya mafunzo kabla ya kufanya mission ya mapigano. Ukraine imezidisha mashambulizi yake ya masafa marefu ya ndege zisizo na rubani dhidi ya vituo vya mafuta vya Urusi katika wiki iliyokwisha kupita, ikilenga kutatiza usambazaji wa mafuta kwa jeshi la Urusi na kudhoofisha kabisa mapato ya mauzo ya nishati ya Moscow, ambapo faida ya mafuta inasalia kuwa chanzo kikuu cha fedha kwa juhudi za vita vya Urusi. Huko mkoani Kursk, vikosi vya Ukraine pia vimekuwa vikishikilia nyadhifa zake tangu kuanza kwa uvamizi wa mpaka mwezi Agasti mwaka uliopita na kuripotiwa kuteka karibu kilomita za mraba 1300 za ardhi ya Urusi. Wakati wa pia Ukraine tangu wakati huo imepoteza takribani nusu ya eneo lililoweza kulichukua, ambako pia mapigano yanaendelea, wakati Kiev inataka kuongeza uwepo wake katika jimbo hilo la Kursk kwa ajili ya mazungumzo yanayowezekana katika siku zijazo. Kabla pia sijasonga mbele na taarifa hii, na kukumbusha kwamba taarifa hizi za kivita na matukio hayo ya kivita kutoka Urusi na Ukraine, lakini pia mataifa mengine kama huko Jamhuri ya Watu wa Kongo, unaweza pia ukapata kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi ya kivita ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele nimekuwa nikiyaweka. Hivyo basi pia kama na utawiwa kujiunga na grupu letu la habari na matukio ya moja kwa moja, sasa unaweza ukajiunga moja kwa moja kabisa kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650. Na rejea tena, yani 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kujiunga na grupu letu la habari na matukio ya kivita kwa njia ya WhatsApp kwa kulipia kiasi cha pesa cha shilingi 2500 kwa nambari hiyo ambayo nimekwisha kukutajia hapo awali, ambako pia utapata taarifa hizo na matukio hayo kwa muda wa siku 30 kwa kiasi cha shilingi 2500, na kisha utalipia tena kama bado utawiwa kupata taarifa hizo na matukio hayo kupitia grupu la WhatsApp. Syrskyi pia alisisitiza umuhimu wa kuimarisha mafunzo ya kijeshi na kuboresha uandikishaji na usaidizi wa kisaikolojia kwa wanajeshi wa Moscow, na pia aliweza kuripoti maendeleo katika kurekebisha muundo wa shirika wa wanajeshi ikiwa ni pamoja na kuhama kwa mfumo wa msingi wa jeshi. Kamanda huyo hapo awali alielezea mashambulizi yanayoendelea ya Urusi kama mojawapo ya nguvu zaidi tangu uvamizi kamili ulipoanza Februari ya mwaka 2022. Licha ya mashambulizi ya mara kwa mara, vikosi vya Urusi pia havijapata mafanikio makubwa, ingawa ulinzi wa Ukraine unasalia chini ya shinikizo katika sekta nyingi nchini Ukraine. Syrskyi alimaliza kwa kusema ya kwamba Februari Februari haitakuwa rahisi kwa wanajeshi wao, lakini Urusi pia itakuwa na wakati mgumu, kwani amewapa kazi amri na mamlaka husika za kijeshi nchini humo. Pia Ukraine tayari inatumia teknolojia ya leza kulenga shabaha za Urusi. Kanali Vadim Sukharevsky ambaye ni kamanda wa Unmanned Systems Forces alisema katika mahojiano na Radio Free Europe kuhusu taarifa hii. Alisema teknolojia za leza tayari zinashambulia vitu fulani katika mwinuko fulani. Sukharevsky alisema hivyo. Kamanda huyo alisema kwa mara ya kwanza katikati ya mwezi Disemba mwaka uliopita, Ukraine ni miongoni mwa mataifa machache yenye uwezo wa kutumia silaha za leza, ambako kulingana Sukharevsky alisema mfumo wa leza wa Ukraine unaoitwa Truzubi unaweza kushusha ndege kwa urefu wa zaidi ya kilomita 2. Vikosi vya mifumo isiyo na rubani vilivyoanzishwa chini ya mwaka mmoja uliokwisha kupita tayari vinajumuisha vitengo vya mapigano na utafiti vinavyofanya kazi kote angani, nchi kavu pamoja na baharini. Alipoulizwa jinsi maendeleo ya teknolojia hizo zimefanikiwa, Sukharevsky alisema ya kuwa R na D ya jeshi la Ukraine au utafiti na maendeleo inahusisha maeneo kadhaa ambako mfumo huo mpya ulikuwa ni matokeo ya juhudi za kutafuta njia madhubuti ya kukabiliana na ndege na ndege zisizo na rubani za Urusi, haswa ndege zisizo na rubani za aina ya Shahedi. Sukharevsky aliongeza hivyo. Sekta ya ulinzi ya Ukraine imeshika kasi tangu uvamizi kamili wa Urusi mwezi Februari 2022 mwishoni kabisa, ambako mwishoni mwa mwezi wa Januari kikosi cha mifumo kisicho na rubani kilisema ya kwamba Ukraine ilituma ndege isiyo na rubani ya masafa marefu inayoweza kusafiri hadi kilomita 2000 zikiwa ni sana maili 1242 na kubeba kilo 250 na bomu la anga. Na kukumbusha kwamba taarifa hizi za kivita na matukio hayo ya kivita kutoka Urusi na Ukraine, lakini pia mataifa mengine kama huko Jamhuri ya Watu wa Kongo, unaweza pia ukapata kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi ya kivita ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele nimekuwa nikiyaweka. Hivyo basi pia kama nautawiwa kujiunga na grupu letu la habari na matukio ya moja kwa moja, sasa unaweza ukajiunga moja kwa moja kabisa kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650. Na rejea tena, yani 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kujiunga na grupu letu la habari na matukio ya kivita kwa njia ya WhatsApp kwa kulipia kiasi cha pesa cha shilingi 2500 kwa nambari hiyo ambayo nimekwisha kukutajia hapo awali, ambako pia utapata taarifa hizo na matukio hayo kwa muda wa siku 30 kwa kiasi cha shilingi 2500, na kisha utalipia tena kama bado utawiwa kupata taarifa hizo na matukio hayo kupitia grupu la WhatsApp.